Jicholauswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwanza tunaomba radhi kidogo tumechelewa sababu ya kuingiliana kwa majukumu, lakini nawashukuru tena na tena vyombo vya habari kwa kuendelea kutangaza mchezo wa mpira wa miguu na kuitangaza klabu bingwa ya nchi. Mmekuwa na ushirikiano siku zote pamoja na mapungufu madogo ya kibinadamu, lakini always mmekuwa mnatupa ushirikiano ambao kusema ukweli tuna wajibu wa kuulipa kwa kuendelea kutoa ushirikiano kwenu. Lakini nitumie nafasi hii pia kuambia mambo ndio yameanza, na msemaji wa leo atakuwa CEO na atavunja kamera. Karibu CEO. Sije mkavunja kamera bure hapa.
Jamani, habari za mchana. Kama alivyosema msemaji wa Simba, tunaomba radhi kwa kuchelewa, sio jadi yetu, lakini ni vitu ambavyo vilikuwa nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo tunaombeni radhi sana. Sasa leo nina mambo machache ya kuwapa habari wanasimba, wadau na wananchi kwa ujumla, na nitajaribu kuzungumza kwa kifupi sana, lakini katika namna ambayo ujumbe utaeleweka kirahisi na mtaweza kufikisha kwa umma kiurahisi. Jambo la kwanza, napenda nizungumzie kuhusu usajili wa klabu ya Simba. Tumesajili jumla ya wachezaji 26 wa kikosi cha kwanza. Wachezaji hawa sasa hivi wameelekea South Africa, isipokuwa wachezaji wachache hasa wageni ambao wanahitaji visa kwenda South Africa ndio wanashughulikiwa. Mungu akipenda kesho wataungana na wenzao. Sasa hivi kwa mujibu wa kanuni za TFF tunakamilisha usajili wa wachezaji wa under 20 kwa sababu na under 17 kwa sababu ni sehemu ya usajili kabla ya dirisha halijafungwa mwisho wa Julai. Usajili wa wachezaji wa timu ya wanawake umekamilika kwa kiasi kikubwa, 90%, na baadhi yao sasa hivi wako na timu kule Ujerumani, lakini kuna wengine wako na timu ya under 20, timu ambayo inaenda kucheza COSAFA. Kwa ujumla mambo ya usajili ni kama imeisha, lakini kuna nafasi moja inaweza kuja kutokea kabla ya dirisha halijafungwa. Hiyo ni nafasi ambayo tumeihifadhi ili kwa Simba wawe na furaha ya mwisho, kwa sababu wazungu wanasema he who laughs last laughs longer. Kwa hiyo tuvute subira. Kingine ambacho ningependa kuzungumzia ni kwamba timu yetu iko kwenye mazoezi ya mwanzo wa msimu pre-season kule Rustenburg, South Africa. Ni kambi mahususi ya kujenga mwili, mazoezi magumu, mazoezi ya utimamu wa mwili. Ni mazoezi ambayo tunategemea yatachanganya timu ya wachezaji waliokuwepo na wale ambao ni wageni kabisa. Tutatarajiwa kucheza mchezo wa kwanza mwalimu alivyopanga kuanzia tarehe 23 mwezi huu, na baadaye na kuendelea, na jumla tutakuwa na michezo kama mitatu kabla ya kurejea hapa Dar es Salaam. Kambi ile ni nzuri na vifaa vyote. Ni kambi ambayo timu ya taifa ya Uingereza ilikaa pale wakati mashindano ya kombe la dunia. Kwa hiyo tunategemea kwa vifaa vya mazoezi vilivyo pale vitatosheleza kufanya mazoezi ya aina yoyote ambayo mwalimu atakuwa ameyapanga. Jambo lingine ambalo napaswa niwaambie ni kwamba kufuatia ushiriki wetu kwenye CAF, timu yote mwenyeji inatakiwa iwe na jezi tatu: jezi ya nyumbani, jezi ya ugenini na jezi ya wanasema neutral, ambayo jezi kigongana basi unaambiwa kwa namna ilivyo huwezi kutumia jezi ya nyumbani wala ya ugenini, basi tumia jezi neutral ambayo haina upande wowote. Sasa kwa miaka mingi Simba imekuwa inatumia jezi nyekundu nyumbani na jezi nyeupe ugenini. Kwa maana ya tangu mwaka jana ilibidi tuonyeshe, tuchague kama klabu ya Simba jezi ya tatu neutral ni ipi. Jezi ya tatu ya Simba ilichaguliwa kuwa ni grey. Grey kwa Kiswahili tunaita kijivu. Na ndio maana mjana umeona hata wachezaji wetu wametinga jezi ya kijivu. Kwa hiyo jezi zingine ukiona hizo zingine ni za nakshi. Lakini Simba sasa itabidi iwe na jezi tatu, kwa maana ya nyekundu nyumbani, nyeupe ugenini na kijivu inakuwa ni neutral. Kwa hiyo itaanza kutambulika kwamba ni jezi rasmi ya Simba, ni rangi rasmi ya Simba kwa mujibu wa matakwa ya CAF. Lakini kingine ambacho ningependa kuwajulisha, mnaandika lakini hamna rekodi, ni kuhusu sponsorship ya vifaa vya michezo. Tulikuwa na tenda ya vifaa vya michezo ya makampuni matatu. Tulikuwa na Starbam, kampuni moja ambayo inamilikiwa na Novat Farm ya Uholanzi, lakini kwa na branch kule Singapore. Walileta tenda yao. Umbro kwa branch ya South Africa walileta mapendekezo ya tenda, na mwisho tulikuwa na UHL kupitia kampuni ya Romario. Bodi iliunda kamati kushughulikia hiyo tenda tatu proposal, na kamati hiyo ikaridhika kwamba UHL Romario ilikuwa na faida kubwa kwa sababu inatoa kwanza vifaa vya michezo bure vyenye thamani zaidi ya milioni 200 na inatoa pesa taslimu shilingi milioni 100. Lakini wakati wao wanasema watawekeza wenyewe kwenye mtaji kununua zile vifaa vya jezi za kuuza replica, klabu haitaweka chochote. Kwa hiyo vifaa vyote ambavyo tumegawia wachezaji vyote, na mipira, vifaa vya mazoezi, mabegi, viatu, tracksuit, jezi za mazoezi, jezi za kushindia, jezi za mechi, na sio jezi moja tu, pea kadhaa za jezi ya nyumbani, pea kadhaa jezi za away, pea kadhaa za neutral. Zote hizo klabu ya Simba ambayo miaka ya nyuma ilikuwa inatoa pesa, sasa hivi haitatoa hata senti 5, inapewa bure pamoja na mipira na kila kitu ni bure, na tunapewa pesa zaidi. Kwa hiyo tathmini iliyofanyika, tumeingia mkataba na Romario watakuwa ndio wenyewe watengenezaji wa vifaa vya Simba, na Simba tumeokoa hela nyingi na tumepata hela nyingi zaidi ya hivyo. Kingine ambacho nipende niwajulishe ni kwamba ujenzi wa viwanja vya mazoezi Bunju unaendelea, na plani ni kwamba wakati wa wiki ya Simba tuende kuweka jiwe la msingi kuonyesha uzinduzi wa Bunju Project. Katika mojawapo shamra shamra za wiki ya Simba itakuwa ni kuzindua ujenzi wa uwanja wa Bunju. Sasa hivi kuna viwanja viwili vinatengenezwa sambamba, kuna uwanja wa nyasi bandia na uwanja wa nyasi za kawaida. Tumechimba na kisima cha maji cha mita 65 chini kuhakikisha kwamba kuna maji ambayo yatakuwa yanamwagiwa ule uwanja muda wote, lakini vile vile tutazungushia uzio kwenye viwanja vyetu viwili. Tutaweka pia na dressing room kwa sababu wachezaji wakienda kufanya mazoezi lazima kuwa na mabafu na vyoo na mambo mengine. Pia tunavuta umeme na maji ya kawaida ya kutumia kwenye hizo dressing room. Kwa hiyo awamu ya kwanza hii inaendelea. Ni matarajio yetu kwamba ifikapo August September tutakuwa tuna viwanja tayari viwili vya mazoezi, tuna viwanja vya kubadilishia mavazi pamoja na fence na kila kitu. Kwa hiyo mazoezi yanaweza kufanyika kule Bunju. Na kama nilivyosema, wiki ya Simba, Simba wiki tutachagua siku moja, moja wapo wa shughuli itakuwa ni kwenda kuweka jiwe la msingi la uzinduzi wa project ya Bunju, na baada ya hapo zifuata awamu nyingine za project ile ya Bunju, kwa sababu mwisho wa project ile ya Bunju ni kujenga stadium kabisa katika eneo la Bunju. Kingine ambacho ningependa kukizungumzia, nafikiri hiki ni Simba Day. Simba Day iko pale pale. Kuna mambo mazito sana tumeyaandaa, lakini nilikuwa nawaomba tufanye siku maalum ya press conference ya Simba Day, hususan timu gani tunacheza nayo kwenye Simba Day na matukio mengine mengi ambayo hajawahi kutokea katika miaka yote. Ikumbuke kwamba huu ni mwaka wa 10 wa Simba Day. Huu ni mwaka wa 10 wa Simba Day, mwaka wa mafanikio. Kwa hiyo mwaka huu tunakuja kivingine kabisa. Miaka 10 tamasha hili limezidi kukua mpaka nje ya nchi, viewers ni wengi sana. Kwa hiyo mwaka huu tunafanya kitu tofauti kabisa na miaka mingine. Matukio yatakayo mwaka huu ni matukio ambayo kwa kweli kila mtu ataweza kufurahia. Sasa la mwisho kabisa, ingawa sio la mwisho kwa umuhimu, naomba nilizungumze na kila mtu asitege masikio na kila mtu asikilize. Hapa karibuni tumekuwa na taarifa mbalimbali sana kuhusu aliyekuwa mdhamini wetu wa Simba, Mzee Hamisi Kilomoni. Mzee Hamisi Kilomoni ambaye sio mdhamini wa Simba tena, amezunguka kwenye vyombo mbalimbali vya habari akijinasibu kwamba yeye bado ni mdhamini wa Simba na anaongea kama mwenyekiti wa baraza la wadhamini wa Simba. Sasa alikotupeleka sisi tulikuwa hatutaki kwenda, lakini kwa sababu Simba ni taasisi, unavyozidi kuongea mambo ambayo ni tofauti na taasisi, na kilichoumiza zaidi, anapewa wasaa kwenye vyombo ambavyo ni vikubwa sana vya habari. Sisi tunaona hili lazima tulizungumze na jamii nzima iweze kuelewa. Na leo nimekuja na barua, nitawapeni hizo barua kuonyesha kwamba Mzee Hamisi Kilomoni sio mdhamini tena wa Simba, na hizi ni barua ambazo zimetoka kwenye taasisi ya serikali, kwa sababu kuna watu wengine mpaka leo hawaamini, wanafikiria kwamba uongozi mzima wa Simba, bodi nzima ya Simba, wanachama wote wa Simba wanasema uongo, ila mzee yule ndiye anasema ukweli. Sasa leo mimi naomba niwape taarifa sahihi na nikuwaonyesheni kwa barua ni kwa visi gani huyu mzee sio mdhamini tena wa Simba. Barua ya kwanza ambayo nitaonyesheni ni hii barua. Hii barua tarehe 11 Oktoba ikitoka kwa anaitwa Administrator General, nafikiri ni kabidhi wa C huyu wa serikali. Barua hii nitagawieni, sina kopi za kutosha, lakini mtapiga picha muione hii barua. Imeenda kwa Simba Sports Club Dar es Salaam Registered Trustees, na hii inahusu Trustees Incorporation Act Cap 318 RE 2002, Notification of Change of Trustees Form T14. I acknowledge receipt of the Form T14 dated 13 August 2017, ndio tulimwandikia, together with minutes of annual general meeting, pamoja na muhtasari wa kikao cha wanachama na CV kwa Kiswahili mnahitaji wasifu wa new trustees and the enclosures therein, the contents of which have been noted. Huyu anayezungumza huyu ni kabidhi wa C. The form as presented appears to be in order and the same has been placed in our records. The following are the present trustees: Abdul Wahab Abbas, Ramesh Patel, Professor Juma Athumani Kapuya, Adam Idi Mgoi. Naomba barua hizi mzichukue, mtoe, mpige pige picha siku hizi, mtoe kopi ziko wataanza kugombea.
Ngoja iweke kwanza, wataanza kugombea sasa hivi. Sasa hivi tusubiri, tutapata, tusubiri.
Haya, vizuri. Hiyo ya kwanza hiyo. Hii ni barua ya tarehe 11 Oktoba 2017 kwenda kwa Simba. Sasa unakumbuka huyu mzee wetu, sisi Simba tulikuwa tunamheshimu sana. Tunamheshimu sana kwa sababu Simba tunaheshimu wazee. Alifungua kesi mahakama ya Kisutu. Sasa kufungua kesi mahakama ya Kisutu kule, Wakili wetu walisema huyu mzee hana locus standi, hana sehemu ya kufungua kwa sababu tayari ameshafanya nini? Ameshavuliwa udhamini, sio mdhamini tena wa Simba kuanzia tarehe 11 Oktoba 2017. Kwa hiyo akifungua kesi kwa niaba ya wadhamini hana hiyo nguvu tena. Kwa wakili wa mzee Kilomoni, au anaitwa Bini Attorneys, imesainiwa na Respicious Ishengoma, wakili wake akawaandikia barua, sawa, akawaandikia barua administrator kutaka kujua hivi ni kweli huyu mzee sio trustee. Wakili wake mzee nani? Mzee Kilomoni akaandika barua kuuliza kwamba kweli huyu mzee sio trustee. Hii inaitwa search. Sasa akajibiwa na kabidhi wa C ambayo tumeattach kwamba akimwelezea kwamba sawa, nimepokea barua yako ya tarehe 1 Agosti ikiwa na contents zifuatazo, naomba nikujulishe kwamba hawa wafuatao ndio wadhamini wa Simba: Abdul Wahab Abbas, Ramesh Patel, Profesa Athmani Juma Kapuya, Adam Idi Mgoi. Naona hii kitu. Kwa hiyo wakili wa mzee Kilomoni akajibiwa na kabidhi wasi kwa serikali. Hiyo ilikuwa tarehe 8 Novemba. Baada ya kujibiwa, wakili huyu huyu akaijulisha mahakama ya Kisutu, akamwandikia hakimu mkazi wa Kisutu, attention Honorable Simba, kweli wamejiridhisha kwamba sawa, wadhamini wa Simba ni hawa waliotajwa kwenye na Administrator General. Sasa hebu pimeni sasa, pimeni katika hali hii, pimeni na vyombo vya habari ambavyo mnampa entertainment huyu mzee. Sio mdhamini wa Simba, na anajua sio mdhamini wa Simba, lakini anatumia nafasi hii kudanganya watu, kudanganya vyombo vya habari. Sasa leo tunawapeni hizi document, na sisi kwa sababu tunajua anafanya makusudi, tulichokifanya kwa sababu bodi ya Simba ilikuwa haina kamati ya maadili, tulichokifanya maamuzi ya bodi ni kwamba tumewapeleka kwenye kamati ya maadili ya TFF. Sasa kamati ya maadili ya TFF itamuita, itamhoji, atajieleza na sisi tutakwenda kutoa ushahidi, kwa sababu sisi hatupendi malumbano. Tumenyamaza muda mrefu, tumevumilia muda mrefu, mpaka kwenye mkutano wa uchaguzi alikuja tukampokea, mpaka kwenye mpira anakuja tunampokea, lakini hafati taratibu na sheria za nchi. Wenye mali ni wanachama waliamua kubadilisha trustees wakamtoa, na mwanasheria wake akathibitishiwa kwamba we kweli sio mdhamini, na anajua sio mdhamini, lakini ameendelea kupita kudanganya watu kwamba yeye ni mdhamini. Kwa hiyo naomba hizi dokumenti mtazijua, muandike ukweli. Sasa akiongea yeye kama mtu mwingine aongee tu, lakini kwamba yeye ni mdhamini wa Simba, nafikiri ukurasa huu tumeifunga, kwa sababu haya sio maneno yangu, hizi ni barua zimetoka wapi? Kwa serikali, Administrator General. Kwa hiyo nimewaiteni hapa kuambieni jamani, hebu tuendeni vitu vya maendeleo. Kuna vyombo vikubwa sana vinalaumu maendeleo, hatupigi hatua, hatuendelei, lakini vyombo hivyo hivyo vinakumbatia vitu ambavyo havina kichwa wala miguu. Ilikuwa ni rahisi sana kufuatilia huyu mzee Simba anasema sio mdhamini, yeye anasema mdhamini. Hivi mdhamini anathibitishwa wapi? Si ni Rita? Mungeenda Rita, hata mkitaka confirm Rita, hizo barua mkienda nyewe vyombo vya habari mtazikuta kule. Sasa haya ni mimi niwaeleze kwamba kwa uthibitisho mzee wetu Hamisi Kilomoni alikoma kuwa mdhamini wa Simba Oktoba Mwaka 2017 na tarehe 8 Novemba alijulishwa kupitia wakili wake aliyefungua kesi mahakama ya Kisutu kwamba yeye sio mdhamini wa Simba. Kwa hiyo kuanzia Novemba 8, 2017 yote aliongea kwamba ni mdhamini ni kwa makusudi, kwa sababu anajua kama hali halisi kwamba yeye sio mdhamini. Na kama angekuwa na shaka anajua hilo, angeenda Rita, mbona hawa wananiambia kwamba mimi si mdhamini? Ni kweli? Wangemjulisha mzee, kwa kweli wewe sio mdhamini. Lakini maadamu mahakamani alikuwa anatumia wakili yule yule, wakili yule ndiye alienda kufanya search, kwa sababu sio kama Rita ilimtafuta, wakili ndiye alienda kufanya search ili ajulishe ukweli kwamba Simba hoja wanayotoa mahakamani ni kweli. Akaambiwa ni kweli, na akamjulisha hakimu, bwana, ni kweli nimegundua huyu mzee sio nani, sio mdhamini. Na ukishakuwa sio mdhamini, kesi umefungua kama mdhamini, umekosa locus standi na huna tena cha kushtaki. Kwa hiyo nimeona wajulishe hayo. Huu ukurasa wa huyu mzee tumeufunga leo kwa sababu ndio hali halisi iliyopo. Hatutakuja kuzungumzia kuhusu mzee kwa sababu yeye mzee sio mdhamini. Ila sasa kuhusu mambo mengine, kamati ya maadili ya TFF itamhoji, itampa fair judgment, aweze kumsikiliza, tusikilize na Simba kwa nini anatetea vurugu na matatizo katika klabu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. JUUKO Murshid, wakati timu imeenda kucheza, kama sikosei, kwa Ndaziwa, alisema anaumwa, ni kweli aliumia, akabaki Dar es Salaam akijiuguza majeraha. Timu ya Dar es Salaam, JUUKO akawa ameshatoroka, ameenda Uganda, hakuwepo kwenye kambi ya Simba. Tulirudi hapa tunajiandaa kucheza mechi za mwisho, ametoroka. Hakumwaga kocha, hakumwaga meneja, hakuaga uongozi. Lakini wakati akidai ameumia hawezi kufanya mazoezi, tukasikia yuko Abu Dhabi na timu ya taifa ya Uganda, anafanya mazoezi kule. Tukamwandikia barua ajieleze ni kwa nini asichukuliwe hatua za kinidhamu kwa kuondoka kituo chake cha kazi bila ruhusa ya mwajiri, hata kuongea na kocha, hata kuongea na meneja. Hiyo barua kuijibu mpaka leo. Juzi tena tumemwandikia wakati timu inakuja hapa, timu inaanza kambi, tumemwandikia aripoti kituo chake cha kazi kabla ya tarehe 15. Tumemtumia ile barua, hajaweza kuripoti. JUUKO anafikiri kwamba anaweza akalazimisha kuhama. Hawezi kulazimisha kuhama. Na kwa sababu alitoroka kazini, ni kweli mshahara wa mwezi wa 5 hatukumlipa na mshahara wa mwezi wa 6 hatukumlipa. Tamlipaje mtu ambaye hayuko kazini? Tumemuita aje Dar es Salaam ili tuweze kuzungumza shauri lake, tumshtaki kwenye kamati ya nidhamu, alitoe majibu yake ni kwa nini alitoroka kambini bila ruhusa. Sasa hajafika tarehe 15. Sasa hatua ambazo tutachukua, ina maana tutachukua hatua wanasema ya upande mmoja. Tutachukua hatua ya upande mmoja kwa sababu hataki kufika kituo chake cha kazi na huku akiwa na mkataba. Kwa hiyo kanuni za FIFA zinatulinda, sheria zote zinatulinda. Na usipokuwa ukiwa na mkataba hata ufanyeje huwezi kuondoka. Kama na timu amepata, aje hiyo timu ije zungumze na Simba, ndio atatoa mkataba. Lakini kama anazunguka zunguka tu, basi atakula adhabu, hataenda kokote mpaka mkataba utakapoisha Disemba, atajua atakwenda wapi. Simba iliyokuwa inavumilia wachezaji wa utovu wa nidhamu sio Simba hii. Na hata usajili wetu mmeona umelenga pia kuachana na wachezaji ambao wana matatizo ya nidhamu makubwa, tena a professional player, foreign player. Unajua mchezaji wa nje ukimzungumzia kumsajili ni gharama kubwa sana. Na hii JUUKO sio mara ya kwanza kuingia kwenye matatizo ya nidhamu, ni mara nyingi ameingia kwenye matatizo ya nidhamu. Lakini sasa hivi anavyokuelekea, Simba ina uongozi imara, Uongozi unajua sheria, mjibu na kanuni za FIFA. Kwa hiyo atarukaruka tu, mwisho atabidi apige hapa. Ameshaanza kunitext text message kila siku. Naambia sawa, nitakujibu. Njoo kwanza Dar es Salaam. Sawa bwana. La pili ni kuhusu kambi. Ni kweli mwekezaji alisema tungeweza kwenda Marekani, tungeweza kwenda Ureno. Lakini moja ya vitu visingiziwa cha kwanza ni muda ambao upo. Hatukujua kama Champions League pengine inaweza ikaanza karibu hivi. Hilo la kwanza. Lakini la pili pia hali ya hewa. Hali ya hewa Marekani, hali ya hewa Ulaya pia ni ngumu sana, ni joto sana. Kwa hiyo tulipimwa vitu vyote, lakini sasa katika mfano pre-season hauwezi kufanya zaidi ya wiki mbili tatu. Hebu fikiri unaenda Marekani. Piga mahesabu, unaenda Marekani, masaa mangapi unatumia kule? Alafu kwa usiku huku mchana. Kwa hiyo mpaka uadjust hapo karibu siku 5. Unakaa tena siku ngapi unarudi tena kuja kuadjust hapa, ucheze Simba Day. Kwa hiyo faida na hasara za kwenda kule ukilinganisha na gharama unazotumia, wenzetu wanasema it doesn't worth it. In fact yeye alikuwa anataka sana timu iende, lakini sisi tukamshauri, hata kocha mwenyewe akasema it doesn't worth it. Tungekuwa tuna wiki 6 inge make sense, lakini tunaenda wiki 2 au wiki siku 17, hai make sense kwenda Marekani. Kingine ambacho umeuliza ni kuhusu mzee Kilomoni. Nasema ngumza kitu hicho hicho, unarudia kitu hicho hicho. Yaani nazungumza kitu hicho hicho, dakika moja unarudia kitu hicho hicho. Kwa hiyo naamini kwamba mzee Kilomoni alikuwa hajapata nani? Barua kwamba yeye sio mdhamini.
Tunataka tupate ufafanuzi kwamba mmesema kwamba sio mdhamini tangia mwaka 2017. Kwa nini mpaka hii leo bado anashikilia nyaraka za Simba kama sio mdhamini? Na kama ashikilii tuambie.
Sasa yule alikuwa na hati moja. Majengo ya Simba pale ana hati mbili. Sawa? Ana hati moja ameshikilia. Tumemwomba tangu ameombwa tangu enzi Salim Try Again, anaenda kwake mara 10. Mzee Ramesh Patel mdhamini mwenzake ameenda kumwambia lete hiyo hati mara ngapi? Swedi Nkwabi amechaguliwa ameenda kwa mara ngapi? Mara anasema nitakupa kesho, sijui iko wapi, ngoja si unajua mpaka watu wanangu waje waangalie makabati siangalii, mara sijui iko wapi. Sisi tukatangaza kwenye gazeti la serikali kwamba imepotea. Sisi tunatangaza kwenye gazeti la serikali hati imepotea kwa sababu huyu mzee hajui hata iko wapi. Kila siku anabadilisha lugha. Haionekani iko wapi. Sisi tukitangaza serikali sinakupa kopi nyingine. Sasa tuende kumsikiliza mpaka atakapotoa. Tumeshapata nyingine ndiye anakuja nayo. Jamani, let's be serious. Kwani wewe si ulichaguliwa? Kwanza mzee Kilomoni alichaguliwa na nani kuwa mdhamini? Si uongozi wa juzi tu hapa. Sasa wamekuja watu wamekuchagua wengine, kwa nini ung'ang'anie? Kwa hiyo sio kweli kwamba hiyo hati ameishikilia kwa makusudi, anafikiri itakwamisha transformation. Haiwezi kukwamisha transformation kwa sababu jamani, ardhi Tanzania ni mali ya serikali. Leo hata ikisema pale Msimbazi na bomoa inaweka kituo gani pale, itakufanya compensation, inachukua hati inabadilisha. Kwa hiyo mtu aliyekuwa anamshauri kwamba ng'ang'ania hati, alikuwa mshauri vyema. Yeye mzee angekubali, angetoa hati, angesema bwana, pamoja na kwamba mimi sikupenda transformation, wengi wamekubali, wape basi narizika. Angekuwa na heshima kubwa kwa Simba, kubwa kuliko mtu yeyote. Lakini njia aliyochukua sidhani kama ni njia nzuri, kwa sababu asilimia 99 wamekubali mabadiliko. Sasa wewe 1% na kwa nini ung'ang'anie kwamba useme mabadiliko? Kuhusu barua nilikuwa nimekueleza, barua alijua kwamba yeye sio mdhamini na mwanasheria wake. Kwa nini ile kesi waliwithdraw? Kwa sababu ilikosa nguvu, wakajua sio wadhamini. Iliishia wapi ile kesi? Bado alikuwa hajui. Wakili wake amejua, kamwandikia mpaka na hakimu kwamba kweli bwana, huyu mzee sio mdhamini, wadhamini ni hawa hapa nimeattach. Bado anasema hajui. Kwa hiyo wakili wake akumwambia kwamba sio. Haya, swali lingine. Kwani wasingerudi?
Lakini wanarudi kabla ya muda ambao nyie mmepanga kukaa South Africa.
Si unabadilisha tiketi? Au? Eti jamani, kwa mfano tulipanga turudi sio tarehe 1, tarehe 31, tarehe 2, tarehe 3. Wanatakiwa warudi mapema hapa. Si watu tunakubaliana na TFF jamani, hao wachezaji wako huku. Mnataka warudi lini? Warudi sio tarehe 24, sio tarehe 25, sio tarehe 21. Haya, gharama za kubadilisha tiketi ingapa tiketi moja shilingi ngapi? Dola 50, dola 100.
TFF watalipa. Kwa nini itawashinda? Kama wanamtumia Mbwana Samatta toka Belgiji, watashindwa kulipa dola 50 kwa tiketi? Sivyo maisha au? Au ni tatizo kubwa? Haya, mchezaji atakayesajiliwa. Wachezaji wanasajiliwa hata wakati wote, ndio maana kwani mchezaji ukisajili dirisha dogo huwa hachezi? Mchezaji akisajiliwa dirisha dogo huwa hachezi kwa sababu amekosa pre-season. Naulize ndugu yangu.
Nafahamu kuwa pre-season ndio mwalimu huwa anaweka.
Sawa, mwaka huu unaweza kusajili wachezaji Disemba, tunaweza tukatoa mwingine tukaingiza mwingine Disemba. Kwa atakuwa amefanya pre-season na Simba? Atakuwa amefanya hajafanya? Mashapata jibu. Kwa hiyo timu inafanya mazoezi tu. Na hiyo kusajili itategemea. Kuna vitu vingi vinaangaliwa. Na sio lazima iwe ndani ya siku hizi. Inaweza kawa ndani ya siku hizi, inaweza katikati ya msimu. Tunaangalia pia mahitaji ya timu. Na tumeacha makusudi hivi tuangalie katika siku 7, 8, 10 hizi. Timu inajeli wapi? Mapungufu yako wapi? Si unajua maana ya usajili? Nafasi ipo na nje ya wachezaji wa nje unasajili mpaka mwezi Septemba. Kwa hiyo tunaangalia pia hii timu ilivyocheza hivi, ilivyofanya mazoezi. Unafikiri eneo gani ni dhaifu? Eneo gani inataka kuongeza nguvu? Najua baada ya wiki moja tu mwalimu atasema jamani, katika timu yangu hii nimeona sehemu fulani kidogo ina si ndio usajili unavyokwenda, nafasi bado ipo. Kuna wachezaji wanasajiliwaga dirisha la siku ya mwisho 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 kabisa. Timu iko camp kule, lakini mchezaji siku ya mwisho anasajiliwa na bado anakuja kucheza, si ndio jamani? Haya, swali lingine. Mimi sijaona mpasuko. Mmeshaona mpasuko jamani? Mimi sijaona. Uko wapi? Uko wapi? Unajua tatizo, ndio maana mimi nikihojiana na watu pale. Sikilizeni jamani. Ndio maana mimi watu wakinihoji huwa mimi nagombana nao kila siku. Kuna watu wametengeneza kwa mfano yani akaunti feki za sijui Bwalya, sijui mchezaji gani huko. Wametengeneza huko, wanasema anaingia Simba sasa hivi, sio anapokea airport leo. Alafu mtu anakupigia simu, anakuuliza vipi usajili wa Bwalya? Sasa usajili gani wa Bwalya? Umetoka wapi usajili wa Bwalya? Oh, kuna uvumi. Sasa uvumi unaniuliza mimi? Sio uliza uliotoa uvumi. Sasa wewe Simba lini tushasema tunamsajili Bwalya mfano? Lakini mtu ameshupaa na Bwalya, umemtoa wapi? Insta huko, muulize wa Insta huyo huyo. Bwana wewe umeandika hiyo, umetoa wapi ya Bwalya hii? Yaani katika mwaka huu habari zote zilikuwa zinaangalia usajili wa Simba zote ni uongo, wala hatujaweza kwa kujadili. Zote uongo. Uongo zote, sijui nani anakuja nani anakuja, uongo. Kwa hiyo sasa hiyo mnasema mpasuko. Mpasuko upi? Najuaje sasa? Mmewapigia wenyewe kama mwenyewe mna mpasuko? Mmewapigia? Sasa mimi sijaona, nyinyi mmewapigia?
Wewe kama mtendaji mkuu tunataka kujua, kwa sababu
Sijaona, na juzi kwa kikao cha bodi sijaona mpasuko.
hata kwenye swala la usajili hilo hilo umezungumza kwamba kuna vitu vyote vilikuwa vimeandikwa vya uongo, lakini kuna vitu viliandikwa na mwisho wa siku vikatokea vile vile.
Kama kipi?
Kifo cha Ajibu kimeanza kuandikwa mapema sana, issue ya Ajibu kuhusu kuja Simba na kuhusu kusajiliwa na Simba mapema kumesemwa sana kwenye nani kabla hata nani mkataba wake haujaisha Yanga, lakini mwisho wa siku wakaendelea kusema hadi siku naisha mkataba, na wakasema kabisa suni atatangazwa wapi Simba, na ilitokea.
Wakamba?
Sasa ina maana kwamba kuna vitu vina ukiangalia mazingira vinaeleza kabisa.
Sasa wakati nasema kuhusu wajibu tulifanyaje sisi? Tulikanusha. Tukamwambia subirini muda. Saa 7 ikifika atatangazwa. Usajili wa Simba subirini muda.
Guys, ngoja nikwambie ni hivi.
Sasa
Sasa klabu itajibu tetesi hivi? Kuna taasisi nyie kwenye vyombo vya habari mnajibu tetesi. Yaani tetesi mzue wenyewe, alafu Simba ndio ianze kukanusha au kuthibitisha. Kweli hiyo sawa? Yaani muandike wenyewe, alafu Simba ikifanya kazi ya kukanusha.
Kweli? Za nani?
Yeah.
Za Mo. Kwani ushaona kuna mahali kaandika Simba kuna mgogoro? Nakuulizeni swali, wapi kaandika Simba ina mpasuko? Picha inafanya nini?
Picha gani imeandika? Picha gani? Hebu nionyeshe mmoja picha ambayo imechora Simba na mpasuko kichwa
Simba ina mpasuko.
Lakini ana mipasho mingi sasa.
Sasa hiyo kwa sisi tukajibu majibu yake. Hey.
Jamani, Mohamed, sikilizeni jamani.
Shaendelea.
Mohamed ni kiongozi wa makampuni zaidi ya mangapi? Kwa hiyo akiandika nini? Akiandika sijui naenda nini uongo unaenda kwa lifti sijui nini pale hapo amesema Simba. Mtumbwi, kwa hiyo mtumbwi manake Simba. Jamani, iliko hivi.
Ulizeni maswali mengine bana, muda.
Let me serious note jamani. Simba ni taasisi. Kama itakuja kutokea kuna matatizo, itakuja wakati wake, yatazungumzwa. Haya mambo ya speculations yaacheni. Yaacheni. Kama kuna tatizo litakuja kuzungumzwa na litawekwa wazi. Kama hakuna tatizo tutaendelea kupiga hatua.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.